Najua hii ni vita, nimeshaikoka vita. Kama kulogwa, hamtalogwa nyie, nitalogwa mie. Sasa wewe unaogopa nini mimi nikilogwa? Lakini nataka niwathibitishie. Hakuna hata mmoja anayeweza kucheza na uhai wangu mimi. Hayupo. Hayupo. Na ndio maana huwa mara nyingi niko simple, niko na raha, niko na furaha. Yoyote mwenye hoja sogee, lakini hakuna, hayupo. Ila kikubwa ninachotaka kusema ni kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hajatutuma tuje tuue stendi ya Magufuli. Naombeni hii heshima hii ambayo mmeitoa leo iwe ni salute kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mara nyingi Dr. Samia anatukanwa kwa sababu ya uzembe wa watendaji tulioteuliwa, kwa sababu ya uzembe wa watumishi tunaofanya kazi za serikali. Sasa nisikilizeni, na hata hapa Ubungo nafahamu wapo baadhi ya watumishi kwenye hii halmashauri wanakwenda kuchukua chukua vijipesa huku na kuzorotesha huu mchakato. Naomba mkome na muache mara moja tabia hiyo. Sasa ngoja niendelee tena kuona watu wanakwenda kule, ila mimi natoa onyo kwa madereva. Nimesema dereva, njoo paki hapa gari, mpigie tajiri yako, mwambie njoo uendeshe mwenyewe, nenda aliko Chalamila. Nataka niwathibitishie, awe mwenye basi, awe ni mtu wa kawaida, asiwe ni mtu wa kawaida, lazima anitakamata, nitapiga pingu, nitaonyesha kwenye kamera na atakwenda jela. Kwa sababu ninajua wapo baadhi ya watu wanashinikiza kwamba ni mabasi mgome. Nisikilizeni kwanza. Hili basi halijanunuliwa kwa pesa za ujamaa. Wewe ndio uliyekwenda benki ukanunua basi. Kitendo ulichokifanya ni kile kile tu kwamba stendi yenu ni hii hapa, na hiyo ni kwa mujibu wa LATRA. LATRA ametoa kibali cha kuanzia hapa kushusha na kuondoka hapa, ndio kibali cha license yako. Sasa hicho kingine umekitoa wapi? Kama umeamua kufanya biashara magari, mimi sijafanya biashara magari, wewe ndio unajua yanalipa ama yalipi. Lakini mimi kazi yangu ni kuhakikisha kunakuwa kuna sera nzuri ili biashara yako isiweze kuyumba. Na ili biashara isiyumbe, leo nimemsikia mtu mmoja anasema tumewekeza karibu milioni 800. What's milioni 800? Hivi hizi ni shilingi ngapi? Hizi ni shilingi ngapi? Alafu mtu anakwenda mahali ka eneo kadogo namna hii. Hizi ni eka ngapi? Hapa pana eka ngapi hapa? Nataka niwaambie, jambo la kwanza ni kukwepa kodi za serikali. Jambo la pili, wanashiriki kubeba watu haramu. Na nisikilizeni. Jambo la tatu, tunawachunguza. Tunawachunguza katika skendo za kubeba madawa ya kulevya. Tunawachunguza kukwepa kodi, kubeba watu haramu, kubeba madawa ya kulevya, tunachunguza zote hizo. Kama wewe una kesi zote, unashindwa nini kushusha watu hapa?